Amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwenu wote. Nimekuiteni leo hapa kwa jambo moja tu, nalo ni kuwapa taarifa juu ya uzinduzi wa kitabu Misingi 15 ya Amani utakaofanyika katika ukumbi wa hoteli ya Lamada Ilala, karibu na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, siku ya Jumatano tarehe 31 mwezi wa 7 2019 kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 6 mchana insha Allah. Mgeni rasmi katika uzinduzi huo ni Mheshimiwa Alhaj Sheikh Ali Hassan Mwinyi, Rais Mstaafu wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wanahabari, kitabu hicho Misingi 15 ya Amani chimbuko lake ni agizo la Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali, ambaye aliniita na kunitaka niandike kitabu juu ya amani. Aliponiita alinielekeza kwamba jamii yoyote duniani haiwezi kupata maendeleo yoyote bila kwanza kuwepo kwa amani. Si biashara, si kazi, si siasa, si elimu. Hakuna kitakachofanyika kwa ubora wake pasina kuwepo amani. Akaniamuru niandike kwa mfumo mpya kwa kuhakikisha kwamba kitabu hakiwi kikubwa sana kikamchosha msomaji, lakini pia hakiwi muhtasari sana mpaka malengo yakakosekana. Hiyo ni moja ya muongozo wa Mheshimiwa Mufti baada ya kutaka niandike, lakini pia akataka kiwe katika utaratibu huo. Ndugu wanahabari, baada ya kuikamilisha kazi hiyo, nilimpelekea Mheshimiwa Mufti ili aweze kutia neno lake ndani ya kitabu, na alhamdulillah amefanya hivyo. Kwa hiyo kitabu hicho kina neno la Mheshimiwa Mufti. Na akanituma tena nikipeleke kitabu hicho kwa mzee wetu Alhaj Sheikh Ali Hassan Mwinyi ili atie neno lake. Alhamdulillah, naye pia amefanya hivyo. Kitabu hicho sasa kina baraka za wenye baraka wawili. Kwa muktadha huo, kitabu Misingi 15 ya Amani kimeandikwa na mimi kwa amri ya Mufti, kimetiwa neno na Mheshimiwa Alhaj Sheikh Ali Hassan Mwinyi na pia Mheshimiwa Mufti Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali. Na sasa umefikia wakati kitiwe maneno na nyinyi wa Tanzania wenzangu kwa ujumla wenu, kwa sababu amani ni hitajio letu sote. Ndugu zangu, kupitia sauti zenu na kalamu zenu, nawaomba waarifuni wa Tanzania watakaojaaliwa wafahamu kwanza hili na pia wafike baadhi yao katika shughuli hiyo kubwa ya uzinduzi. Kwa leo hii, ndugu wanahabari, hii ni taarifa tu. Maneno mengi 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 mtayapata siku hiyo ya uzinduzi, na mengine insha Allah mtayakuta ndani ya kitabu ambacho baada ya uzinduzi utafanyika utaratibu wa kuweza nyie kukipata ili muweze kuiambia jamii nini kimezungumzwa ndani ya hicho kitabu. Kitabu kama kilivyotajwa, kama mtagaiwa baadaye nukta za hicho kitabu mtaziona. Nukta za hicho kitabu mtaziona, mtagaiwa. Lakini hapa patoshe tu kwamba misingi hii 15 sasa ndio ambayo utaikuta kwenye kile kitabu insha Allah, na itakuwa kama ni milango. Misingi hii 15 kwa haraka haraka ukiangalia hapo unaona misingi 15 ya amani. Wa kwanza, jamii kupewa elimu ya dini. Wa pili, siasa safi. Wa tatu, wenye nacho wasio wa binafsi. Wa nne, kuvumiliana katika dini zetu na madhehebu yetu.
Watano, umakini wa vyombo vya habari. Sita, umakini wa viongozi wa dini. Saba, vyombo vya sheria vitende uadilifu. Nane, kuheshimu na kutii mamlaka. Tisa, kujiepusha na kujichukulia sheria mkononi. 10, kujiepusha na ubaguzi wa aina zote. 11, kutoyapuuza makundi ya vijana. 12, tiba sahihi ya rushwa. 13, kuzitafutia ufumbuzi sheria za nchi zinazowakwaza wanadini. 13, 12, 14, kuzitafutia suluhisho mbadala, kuitafutia suluhisho mbadala migogoro ya kidini, kikabila na kifamilia. 15, misingi hii 15 utaisoma kwenye kile kitabu inshallah, panapo hai na majaliwa, baada ya kupata baraka na uzinduzi wa Sheikh Ali Hassan Mwinyi ambaye ni rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya pili, na kiukweli yeye ni mzee wa amani, yeye ni mzee mpenda amani.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.